Niongelee kuhusu matokeo. Kuhusu matokeo kwa mtihani wa kidato cha sita, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu kwa watahiniwa wa shule ni asilimia 99.92, ambapo watahiniwa 125,056 kati ya 125,320 wenye matokeo wamefaulu kwa kupata madaraja ya kwanza, la pili, la tatu na la nne. Mwaka 25 watahiniwa 125,779 sawa na asilimia 99.95 ya watahiniwa wa shule walifaulu, na mwaka 24 watahiniwa 103,252 sawa na asilimia 99.92 walifaulu. Kwa upande wa watahiniwa kujitegemea, idadi ya waliofaulu ni 6112 sawa na asilimia 94.5. Kuhusu ubora wa ufaulu, jumla ya watahiniwa 124,603 sawa na asilimia 99.56 wamepata division 1, 2 na 3. Mwaka 25 waliopata division 1, 2 na 3 walikuwa 125,375 sawa na asilimia 99.62. Mwaka 24 walikuwa 102,719 sawa na asilimia 99.4, na mwaka 23 walikuwa 95,442 sawa na asilimia 99.3. Hivyo ubora wa ufaulu kwa mtihani wa kidato cha sita umeendelea kuwa zaidi ya asilimia 99 kwa miaka minne mfululizo. Idadi ya watahiniwa waliopata daraja la kwanza mwaka 26 ni 67,696 sawa na asilimia 54.1 ya watahiniwa wote, ikiwa ni ongezeko la asilimia 5.52 ikilinganishwa na mwaka 25 ambapo watahiniwa waliopata daraja la kwanza walikuwa 61,120 sawa na asilimia 48.6. Kuhusu ufaulu kwa jinsi, takwimu zinaonyesha kuwa hakuna tofauti kubwa ya ufaulu kati ya wasichana na wavulana, kwani wasichana waliofaulu ni 61,733 sawa na asilimia 99.94 na wavulana ni 63,323 sawa na asilimia 99.91 ya waliofanya mtihani. Aidha, hakuna tofauti kubwa ya ubora wa ufaulu kati ya wavulana na wasichana, kwani waliofaulu kwa madaraja ya kwanza, la pili na la tatu ni 99.6 asilimia kwa wasichana na 99.53 asilimia kwa wavulana. Kuhusu ufaulu kwa tahasusi, takwimu zinaonyesha kuwa waliofaulu kwa kupata division 1 na 2 kwa tahasusi za lugha, sayansi jamii, biashara na uchumi ni zaidi ya asilimia 95, ambapo tahasusi za lugha ni asilimia 95.25, sayansi jamii ni asilimia 97.17, biashara na uchumi ni 95.93 asilimia. Kwa tahasusi za sayansi asilia, idadi ya division 1 na 2 ni asilimia 77.68. Watahiniwa waliopata daraja la kwanza na la pili kwa tahasusi za sayansi asilia wameongezeka na kufikia 38,118 mwaka 2026 ikilinganishwa na 37,067 mwaka 25 na 31,386 mwaka 2024. Kwa tahasusi za sayansi asilia, idadi ya waliopata division 1 na 2 ni 8757 sawa na asilimia 82.01 kwa PCM, 15,285 sawa na asilimia 76.36 kwa PCB, 10,880 sawa na asilimia 76.67 kwa CBG, 1412 sawa na asilimia 88.47 kwa PGM na 847 sawa na asilimia 76.93 kwa tahasusi ya PMC. Kwa tahasusi za lugha, takwimu zinaonyesha kuwa tahasusi zote zimefanya vizuri, ambapo tahasusi ya HKL yenye watahiniwa wengi zaidi kuliko zote ina jumla ya watahiniwa 14,466 sawa na asilimia 95.65 waliopata division 1 na 2. Kwa tahasusi za biashara na uchumi, takwimu zinaonyesha kuwa tahasusi zote zimefanya vizuri, ambapo watahiniwa waliopata division 1 na 2 ni 1837 sawa na asilimia 93.87 kwa tahasusi ya EKA, 6788 sawa na asilimia 94.27 kwa EGM na 8205 sawa na asilimia 96.35 kwa HGE. Kwa upande wa sayansi jamii, tahasusi zote zimefanya vizuri, ambapo jumla ya watahiniwa waliopata division 1 na 2 kwa tahasusi ya HGK ni 23,153 sawa na asilimia 98.05 na tahasusi ya HGL ni 17,474 sawa na asilimia 96.03.
Kuhusu ufaulu wa shule katika makundi ya umahiri, kati ya shule zote 1064 zenye matokeo ya mtihani wa kidato cha sita mwaka 2026, jumla ya shule 757 sawa na asilimia 71.15 zimepata wastani wa daraja C, yaani alama kati ya 60 mpaka 69. Aidha, shule zilizopata wastani wa daraja A mpaka C ni 944 sawa na asilimia 88.73 na wastani wa daraja A mpaka D ni 1057 sawa na asilimia 99.35. Kama ilivyokuwa mwaka 2025 na mwaka 2024, hakuna shule yenye wastani wa daraja F kwa mwaka 2026. Kuhusu ufaulu kimasomo, takwimu zinaonyesha kuwa masomo yote yana watahiniwa waliofaulu kwa asilimia 93.37 hadi 100, isipokuwa somo la BAM, Basic Applied Mathematics, ambalo ufaulu wake ni asilimia 80.53. Ufaulu wa somo la Basic Applied Mathematics unaendelea kuimarika, kwani miaka mitatu iliyopita ufaulu wa somo hili ulikuwa asilimia 59 na mwaka 25 ulipanda kufikia asilimia 73 na mwaka huu asilimia 80.53. Sasa niongelee matokeo ya mtihani wa ualimu. Kwa mtihani wa ualimu ngazi ya stashahada ya ualimu wa sekondari ambao ni mtihani wa marudio uliofanyika kwa kutumia mtaala wa zamani, jumla ya watahiniwa 1408 sawa na asilimia 92.45 wamefaulu. Aidha, matokeo ya mtihani wa ualimu uliofanyika kwa kuzingatia sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 na mtaala wa ualimu ulioboreshwa, takwimu zinaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 9852 sawa na asilimia 96.29 wamefaulu katika stashahada ya ualimu elimu msingi. Wanafunzi 1291 sawa na asilimia 95.91 wamefaulu katika stashahada ya ualimu elimu ya awali na wanafunzi 680 sawa na asilimia 93.02 wamefaulu katika stashahada ya ualimu elimu maalum. Kuhusu ubora wa ufaulu kwa mtihani wa ualimu katika stashahada zote tatu za mtaala ulioboreshwa, waliopata daraja la juu kabisa la ufaulu yani distinction lenye GPA ya 4.4 mpaka 5.0 ni watahiniwa 56 sawa na asilimia 0.54 kwa stashahada ya ualimu elimu msingi, watahiniwa 118 sawa na asilimia 8.77 kwa stashahada ya ualimu elimu ya awali na watahiniwa 29 sawa na asilimia 3.97 kwa stashahada ya ualimu elimu maalum. Aidha, watahiniwa waliopata daraja la credit lenye GPA ya 3.5 mpaka 4.3 ni 2616 sawa na asilimia 25.31 kwa stashahada ya ualimu elimu msingi, 402 sawa na asilimia 29.87 kwa stashahada ya ualimu elimu ya awali na 389 sawa na asilimia 53.21 kwa stashahada ya ualimu elimu maalum. Ndugu waandishi wa habari, baraza limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 190 wakiwemo 184 wa kidato cha sita na 6 wa mtihani wa ualimu ambao walipata matatizo mbalimbali yakiwemo ya kiafya. Watahiniwa husika wamepewa fursa ya kufanya mtihani mwaka 2027 kwa mujibu wa kifungu cha 32 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za mitihani. Baraza limefuta matokeo ya watahiniwa 58 wakiwemo 44 wa mtihani wa kidato cha sita na 14 wa mtihani wa ualimu ambao walibainika kufanya udanganyifu. Matokeo hayo yamefutwa kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha pili IJ cha sheria Baraza la Mitihani sura namba 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha pili B cha kanuni za mitihani za mwaka 2016. Aidha, baraza limekifungia kituo cha Excellence Open School kilichopo mkoa wa Manyara kuwa kituo cha mitihani ya taifa kutokana na kukiuka taratibu za uendeshaji wa mitihani ya taifa. Kituo hicho kinafungiwa kwa mujibu wa kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 8 cha kanuni za mitihani za mwaka 2016 hadi hapo baraza litakapojiridhisha kuwa ni kituo salama kwa uendeshaji wa mitihani ya taifa. Baraza linapenda kuchukua fursa hii kuzipongeza kamati za mitihani za mikoa na halmashauri zote nchini, wakuu wa shule, wasimamizi, wasaishaji, wazazi na wadau wote kwa kazi kubwa waliofanya. Aidha, baraza linawapongeza watahiniwa wote waliofanya mtihani wa kidato cha sita na ualimu mwaka 2026 kwa kuwa na utulivu na kuzingatia taratibu za mitihani zilizowekwa.
Matokeo ya mtihani wa kidato cha sita na ualimu uliofanyika Mei 2026 yanapatikana katika tovuti ya baraza www.necta.go.tz.